Naam, shukran William Akos, na tunatakia familia hiyo faraja. Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo familia moja kutoka kijiji cha Budivu, eneo bunge la Budalangi, inawalaumu maafisa wa afya katika hospitali ya rufaa ya Busia kufuatia kifo cha jamaa wao. Familia hiyo inadai mpendwa wao aliyehusika katika ajali ya pikipiki alikosa kuhudumiwa kwa muda wa zaidi ya saa 12 kwa sababu ya kukosa fedha za matibabu. Robert Malala na mengi.
Inadaiwa kuwa mwenda zake Robert Bwire mwenye umri wa miaka 25 alikumbana na ajali hiyo majira ya jioni kisha kuletwa katika hospitali ya rufaa ya Busia mwendo wa saa 5 za usiku, na wahudumu wa afya katika hospitali hiyo wakakosa kumhudumia kwa wakati, hali iliyompelekea kuaga dunia mwendo wa saa 5 za asubuhi. Kulingana na Clement Bwire, babake mwenda zake, na nduguye Silas Bwire, juhudi zao za kupata usaidizi kutoka kwa maafisa afya ziligonga mwamba, kisha jamaa wao akaaga dunia baada ya kuteseka kwa muda wa masaa 12.
Huyo mtoto wangu alipata jana ajali ya pikipiki, waligongana, kapeleka poti wakashindwa. Vijana wangu akanisaidia akamleta hapa Busia. Alifika makati wa saa 3 ya usiku, alimwaga damu hata kuliko size ya kumwaga damu. Tukajaribu mtusaidie, wakakataa, tukakata.
Ndugu yetu aliingia jana saa 5 usiku, jinsi ambavyo imesema kulingana na ile ajali alipata, lakini tangia jana hiyo hakuna huduma yoyote ameweza kupewa. Walikataa katakata, kisha baadaye kwa hiyo kuvutana mgonjwa alikuja akatuacha. Kile ambacho kimefanya ndugu yetu akifa, mimi niko na uhakika angepona, lakini kwa sababu ya kuchelewa kwao kumhudumia ndiposa ilisababisha akaweza kufa.
Wakiongea na kituo hiki nje ya hospitali hiyo, familia hiyo imesema kuwa maafisa afya alisisitiza kuwa ni sharti mgonjwa alipiwe shilingi 5,000 kabla ya kufanyiwa uchunguzi katika chumba cha upasuaji.
Saa kidogo tukasema daktari, mtusaidie, mtoe shilingi sijui 5,000 ndio tupeleke huyu mtoto, sijui kwa nini, kwa maana aliumia upande wa kichwa sana.
Kisha akasema anafaa aende scanning. Daktari akasema tulete wheelchair, tukaleta. Kisha dokta mwingine akatokea huko akasema without 5000 hakuna kwenda scanning. Kisha ndugu yangu akanikufia tu kwa mkono.
Ilibaki ni kwamba bila pesa hakuna vile utaweza kumhudumia. Tumenunua madawa, tumefanya kila kitu.
Tumewafuata mara mbili, tunaambia huyu mgonjwa tunaona hali yake inabadilika. Unaambia mko na pesa ngapi? Tunaambia pesa sio kitu. Anakwambia enda ungoje. Tumesimama hapo, bado tumesimama, huyo mgonjwa amekata roho.
Aidha, wamewasuta vikali maafisa usalama katika hospitali hiyo kwa kuwapiga walipojaribu kuomboleza kifo cha mwenda zake.
Kuna walinzi wameandikwa hapa, unapigwa kama umbwa. Mtu tumefiwa halafu unapigwa kama umbwa. Kuna walinzi wako hapa, mwingine anaitwa mpaka Manuel, sijui yeye hakuzaa ama hakuzaliwa. Unapigwa hapo ndani, tunateseka, unaambia hakuna madawa, hakuna madawa, hakuna madawa. Kila mahali unaenda kama shilingi 5,000 hakuna, hatuoni mgonjwa wako.
So baba mzazi alikuwa na uchungu zaidi, kwa sababu ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi. Alipokuwa na lia kifo cha mtoto wake, wale walinzi ni kama kwao ilikuwa ni raha ama walifurahia na kilio chake. Walijikusanya wakatoka huko na marungu, wakashika yule baba wakampiga.
Kufika huko askari akanisika kwa hapa, kaanza kunisukuma. Nikasema sasa unanisukuma nini? Huyu mtoto ni wangu, kama mtaki watu. Sasa mimi sioni mtoto wangu kama vile alikufa. Akaanza kunisika. Alinisika hivi, nikapiga mkono namna hii, mkono wake. Sikuwa na makosa yote, tena sikuwa na matata. Nilikuwa naenda kuangalia mtoto wangu.
Kwa sasa wanataka hospitali hiyo kuchunguzwa na idara husika nchini kutokana na utendakazi duni ambao unahatarisha maisha ya wenyeji.
Sasa kama hospitali ya hospitali unakuja na mgonjwa hausajiwi, kazi gani ambayo wanafanya?
Umepoteza tena unanyongwa.
Tena umepoteza mtu wako tena
Tena wanakunyonga. Sasa hii referral ni referral ya nini? Sisi watusaidie wananchi, kweli tunakufa. Kama ni madawa yote yenye hata mgonjwa wangu anatumia nilinunua nje, yote nilinunua nje. Angehudumiwa Labda hangepoteza maisha.
Kwa ajili hii ni hospitali na inafaa idumie kila mtu, kila mwananchi. Tumetaka haki itendeke na sheria pia ifuatwe. Mambo kama haya yanapotokezea, serikali tafadhali msinyamaze.
Hata hivyo, mkuu wa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Busia Daktari Mukule na Mudala alidinda kuzungumzia swala hilo. Ni kisa cha kuhuzunisha kwa familia hii, na sasa wanaelekeza kidole cha lawama kwa maafisa afya katika hospitali hii ya rufaa ya Busia kwa kuzembea na kupuuza mgonjwa wao kisha kuaga dunia kwa njia ya kutatanisha. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mbali na hayo, mtazamaji, serikali ya kaunti ya Bungoma ikishirikiana na